Karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic, ninaitwa Dr. Jimmy na leo nitaongelea vinywaji gani sasa vya vidonda vya tumbo ambavyo hutakiwi kutumia. Katika video ambayo imepita tumeelezea ni vinywaji ambavyo vipi ambavyo unatakiwa kutumia ukiwa na vidonda vya tumbo. Lakini hapa nitaelezea ni vinywaji gani ambavyo hutakiwi kabisa kutumia ukiwa na vidonda vya nini? Vya tumbo. Kama ni mara ya kwanza usahau kusubscribe ili kuweza kupata dondoo za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Na kuna kitabu pia ambacho kitakusaidia wewe ambaye unateseka na vidonda vya tumbo, ambaye unateseka na asidi. Kitabu hicho kinaitwa Afya ya Tumbo. Hichi kitabu kimekuwa msaada kwa wengi na wewe kitaenda kuwa msaada kwako. Kimeelezea kila kitu, lakini leo mtaongelea vinywaji gani ambavyo hutakiwi kutumia. Ni vinywaji vyote vyenye kahawa na vyenye kafeini. Vinywaji vyote vyenye kahawa, vya kahawa na vyenye kafeini ni vinywaji ambavyo hutakiwi kuvitumia kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo kwa sababu vinapelekea uzalishwaji wa asidi nyingi tumboni. Kwa hiyo usivitumie vitu kama hivi. Kinywaji cha pili ambacho hutakiwi kutumia ni pombe. Pombe na sigara. Sijajua sigara ni nini? Ni pombe au nini? Mimi sijui whatever, ila tuiongelee pombe. Usitumie pombe kwa sababu pombe na yenyewe inapelekea uzalishwaji wa nini? Wa asidi nyingi wapi? Tumboni. Kinywaji kingine ambacho hutakiwi kutumia ni maziwa fresh. Nadhani wengi wameshtuka kwa sababu wamesikia ni maziwa fresh na wengi wamekuwa wakiyatumia kwa ajili ya kuwapa relief. Sasa maziwa fresh sio mazuri. Maziwa fresh yanapelekea uzalishwaji mwingi wa asidi tumboni. Ni bora ukatumia maziwa ya mtindi kwenye vitu ambavyo unaweza ukatumia. Kwenye product ya maziwa ni maziwa ya mtindi, sio maziwa fresh. Kwa hiyo usitumie kabisa. Kwa hiyo hivi ni baadhi ya vinywaji ambavyo hutakiwi kuvitumia, na ukivitumia vinaweza vikakupa madhara au vikaendelea kukuumiza wewe mwenye vidonda vya tumbo na kuweza kupelekea madhara makubwa. Kama ni mara ya kwanza, usahau kusubscribe ili kuweza kupata dondoo za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Karibu na Mungu.